Na mtazamaji wa Kidani Stars, tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2019, Diamond Platnumz alikuwa na exclusive interview katika radio yake ya Wasafi FM ambayo inasikika kupitia 88.9 kwa Dar es Salaam, Tanzania, katika kipindi kipya kabisa ambacho kinajulikana kama Rock 89. So katika interview hiyo amezungumza masuala mbalimbali na vitu vingine mbalimbali, surprise za yeye kukutana na babake live, kupatana na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini pia alizungumzia maisha yake ya jinsi alivyoachana na Zari the Boss Lady. Akazungumzia sababu kubwa kabisa ni kwamba alishawahi kukuta message za Peter P-Square kwamba alikuwa na mwanamama Zari the Boss Lady ana date na Peter P-Square, lakini pia ni personal trainer na vitu vingine kama hivyo hapo. So Diamond alifunguka vitu vingi sana. Baada ya Diamond kuzungumza hayo yote, Zari the Boss Lady siku hiyo hiyo akaona silazi damu, akaamua ajibu kile ambacho Diamond alikisema. Kwanza aliposti video kama nne hivi akielezea hiyo situation, alafu kwenye caption akaandika, "Sasa yale magoti mpaka Sauzi yalikuwa nini? Kule kuomba msamaha kote kwa radio kwa nini? Kwani umekuwa comedian sasa? Usinichafulie maisha bro, yameisha zamani, kubali tu. Kiki zimekuwa ngumu mjini, niheshimu tafadhali nakulelea watoto wako tena vizuri," aliandika Zari the Boss Lady. Of course nilipata video za Zari akifunguka juu ya tuhuma hizo. Huyu hapa, msikilize nini ambacho amekijibu Zari the Boss Lady.
From my side, yani tumekusahau, you don't exist. You have no contacts with your kids because you decided to. Your ego does not let you. Also, we emotionally don't get any support from you, financial support. So I do not understand where you get the audacity to go on national radio in your own country and start accusing me of having all these affairs that I never did, when you knew the whole time you had a girl sleeping in my bed, our bed, the house that I furnished, and you just went around. Now you are on national radio talking about me. You know what? R.I.P. her soul. My mama raised me better than that. But do not push the buttons, because when I start talking about you, honey, you will hide. You will hide. Did I say last? No, that was last but not least. About the kids coming to Tanzania, I'm going to address this through media, social media again, just like you're doing. They couldn't come to Tanzania because you last saw your kids in October. You last spoke to them in October. You're not emotionally, physically, financially involved in these kids' lives. You did not expect me to just throw my kids on the flights and go. That's why my lawyer asked your lawyer to have a parental plan in place where you are involved in these kids' life. So if you ever needed them to come to Tanzania, it would be easy. You last saw these kids in October. All of a sudden you think I'm going to throw them on a flight? No, it doesn't work like that. It doesn't. So get your act together, grow some balls, and get some shit done, okay? All right, let's get a few things straight. I was about to sleep and people started sending me all these voice notes about Nasibu, how he went on his radio tarnishing me, how I had a relationship with P-Square, my personal trainer, and all those things. And I'm just here thinking, if you guys are going to believe a word coming from a man like him, the same guy who denied his own blood, running on radio, doing a tour, asking Duli's mom, mwenye mimba hatoke, sijui nini nini. And if you're going to believe this guy, then you are all stupid just like him. So naomba tuheshimiane, stay where you are. I am where I am. We're doing okay without you and the kids. Naomba tuheshimiane, please. So yes, to wrap this up, out of respect, I will suggest for the kids that we had together, you just stay in your lane, keep doing you, we doing us. We clearly doing us and we're doing good. So please just don't. It is not my place. I never wanted to address the issues besides saying, here's a black rose, it's over, and that is it. But everybody, the whole nation and the continent saw exactly what you did. And now you want to justify your wrongs by claiming I had an affair. If I really had affairs while I was with you, I sacrificed the two kids that I had with you, that they would die if I really ever cheated on you. So I'm going to leave it here and I say, yeah, we good, and please keep doing you. All right.
Haina noma, mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa za entertainment ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe, basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.